Kabla ya wewe kuamini kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya, unatakiwa uamini kwanza yeye ni nani. Kwa hiyo imani yako kwamba Yesu ana uwezo wa kukuponya inatokana na imani yako kwenye yeye ni nani. Kwamba yeye nani? Kwamba yeye ndiye Kristo, mfalme, Bwana juu ya wote wenye mwili. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kumwamini Yesu Kristo maana yake nini, ama ni mambo gani ambayo unatakiwa kuyaamini ili imani yako katika Yesu Kristo ipate kuwa thabiti. Na tumekuwa tukiangalia mambo kadhaa, na wiki hii tulikuwa tumeanza kuangalia Yesu Kristo alikuja kufanya nini ama alifanya nini. Maana yake mmoja, wiki mbili tuliangalia yeye ni nani, na wiki hii tunaangalia kwamba alikuja kufanya nini. Na nikakwambia tutagawa makundi mawili, kwamba mmoja kuangalia kile ambacho mwenyewe anasema kwa kinywa chake, alafu na mbili kwenda kuangalia kile ambacho alikifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Kumbuka tu kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau ku subscribe, like pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili yako wewe unayesikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na unahamasisha wengine nao waweze kusikiliza, nakupa hongera sana. Lakini pia natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwako sana sana. Mwisho, natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Umekuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo unasababisha watu wengi zaidi kuweza kufikiwa na injili ya Kristo kupitia redio. Kumbuka, kwa njia ya redio tunafikia watu wengi kwa muda mfupi, na kwa maana hiyo kazi hii inasonga mbele kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nakupa hongera sana wewe ambaye umefanya maamuzi hayo. Baada ya kusema hayo, nataka tuendelee sasa na somo letu. Kumbuka kipindi kilichopita nilikuwa nimeanza kugusia tu, tuliona kwamba moja, Bwana Yesu anasema kwa kusudi la kuwa mfalme alizaliwa hapa duniani, na kwa kusudi la kuwa mfalme alikuja ili aishuhudie kweli. Hiyo ilikuwa katika Yohana 18:37. Alafu tukaona katika Luka 4:43 anasema ni kwa kusudi la kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu ndo alitumwa na akaja hapa duniani. Na tukaenda tukaangalia katika Marko 1:14-15 anasema Yesu alikuwa akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo nikawa najaribu kuonyesha kwa nini ilikuwa ujio wa ufalme wa Mungu ni habari njema. Nikakwambia ufalme wa Mungu ulikuwepo hapa duniani kupitia Adamu, lakini kwa bahati mbaya kupitia uasi wake ule ufalme ukaondoka. Na tukaenda kuangalia sasa uasi wa Adamu ulisababisha nini. Tukaona uasi wa Adamu ulisababisha dunia hii iwe chini ya ufalme wa Shetani. Na tukaenda kwenye Luka mlango wa 4 tukaanza kuangalia mahojiano baina ya Bwana Yesu na Ibilisi. Sasa kama ukumbuki, ngoja nikumbushe kidogo alafu tusonge mbele kwa sababu haya mambo ni muhimu tukayaelewa. Anasema hivi, tukienda kwenye Luka mlango ule wa 4 na mstari ule wa 5 na wa 6 mpaka wa 7.
Luka 5 mpaka 8 twende. Kwa hiyo nikikusomea kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi, haleluya. Anasema Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana nimekabidhiwa mkononi mwangu, nami ninaweza kumpa yeyote ninayetaka. Kwa hiyo Ibilisi anadai kwamba amekabidhiwa hii dunia. Sasa swali linakuja, amekabidhiwa na nani? Maana mara ya mwisho tunasoma kwenye Mwanzo 1:26 Mungu alimkabidhi mwanadamu. Tunasoma pia kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16 Mungu amemkabidhi mwanadamu. Tunasoma pia kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16 Mungu amemkabidhi mwanadamu. Na katika Zaburi ya 8 pia ukisoma unaona kwamba Mungu amemkabidhi dunia mwanadamu. Kwa huyo aliyemkabidhi hii dunia Ibilisi ni nani? Haiwezekani ikawa ni Mungu, maanake hatuna record mahali popote ya kuonyesha kwamba Mungu amemnyang'anya mwanadamu dunia. Kwa mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kukabidhi dunia mikononi mwa Ibilisi ni mwanadamu mwenyewe ambaye tunafahamu ni Adamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anakuja kurudisha hii dunia kwa kufanyaje? Kwa kurudisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Okay. Kwa hiyo nikakwambia mstari wa 8 anasema Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nikakwambia kwamba hatuoni Bwana Yesu akikataa kauli ya Ibilisi. Tunaona kama anachenga, anazungumzia habari ya kusujudu badala ya kuzungumzia umiliki wa dunia, kwa sababu anajua kabisa iko mikononi mwa Ibilisi. Na nikakuonyesha kwamba alivyokuwa amekwenda nyumbani kwa Zakayo, anasema kwamba alikuja kuokoa kile kilichopotea. Nikakwambia wokovu wa mwanadamu ilikuwa ni katika harakati za Mungu kurudisha ufalme wake hapa duniani. Kwa ili ufalme wa Mungu urudi hapa duniani, ilibidi Mungu amuokoe mwanadamu kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye dhambi ambayo ndio ilileta mauti hapa duniani. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, kwa mtu huyo dhambi ikafikia na ni mauti ikafikia watu wote, hata wale ambao hawakufanya dhambi fanana na Adamu. Kwa hilo tunaliona liko wazi. Kwa hiyo ndio maana Bwana Yesu anasema hii ni habari njema. Sasa baada ya kuliona hilo, najua unajiuliza kwa hiyo ina maana nini? No, tutaona huko mbele. Usiwe na haraka. Kwa hiyo turudi kwenye Marko 1:14 hadi 15. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Sasa inawezekana ukawa unasikiliza na mimi nikawa nasikiliza hili, ama tunasoma hili kwenye Biblia, tusielewe sana anazungumza nini. Anapozungumza wakati umetimia maana yake nini? Kwa Wayahudi ambao walikuwa ni wachambuzi wa maandiko, wanamuelewa anasema nini, kwa sababu walikuwa wanasubiria ujio wa ufalme wa Mungu. Sasa sikiliza hili. Ukienda kwenye nini? Kwenye kitabu cha Danieli. Tukienda kwenye kitabu cha Danieli, alafu tutakuja kwenda kwenye Wagalatia, lakini kwenye kitabu cha Danieli, Danieli mlango wa pili, Daniel mlango wa pili. Unakumbuka story ya mfalme Nebukadreza? Aliota kuhusu ndoto ya lile sanamu. Sijui kama unakumbuka ile ndoto yake. Na baadaye akataka apewe tafsiri. Sasa kwa ajili ya kuweza kupata muktadha, tunataka tuangalie Bwana Yesu anasema wakati umetimia anamaanisha nini? Tuko sawa? Anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, ama at hand. Maana yake Kiswahili inakuwa sio neno zuri sana kusema umekaribia, maana yake ni kwamba haujaja. Lakini kwa Kiingereza anasema at hand, maana yake ufalme wa Mungu uko hapa, is here, umefika. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Danieli mlango wa pili, tutaanza mstari wa 17, alafu tutaenda taratibu, nitakuonyesha kitu. Ni story ndefu kidogo, lakini naona ni muhimu nisome yote kwa sababu nikisema tu watu wasome wengine waende kusoma. Kwa hiyo inasema hivi. Sasa naanzia kwenye kipengele ambacho Danieli anatafsiri hiyo ndoto ya mfalme Nebukadnezar. Ile story ya nyuma nimeiacha. Kwa mstari wa 17. Tutasoma mpaka kwenye mstari kama 44 hivi. Anasema hivi: ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Kwa sababu mfalme anasema mtu akishindwa, mmoja, wanatakiwa watu wenye hekima waniambie nimeota nini, alafu mbili atafsiri. Mkishindwa na waua wote. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. 20.
Danieli akajibu akasema, na ahimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Kwa hiyo anafanya maombi yake hapo. Sasa nataka tena mstari wa 24. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuwaangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia, Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuae siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Kwa anaelezea ile ndoto. Sasa wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa, halafu na yeye afunuae siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Kwa lugha nyingine, Nebukadreza wakati anaingia kitandani kulala, inaonekana alikuwa na kiu na shauku ya kujua mambo ya mbeleni. Okay. Mstari wa 30. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Upate kujua mawazo ya nini? Ya moyo wako. Wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Anasema na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Alafu anasema kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Kwa hiyo unaona juu kichwa ni dhahabu, alafu ukija kwenye nini? Kwenye mikono yake na anasema na sanamu ilikuwa na kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha. Kwa hiyo kifua na mikono ni fedha. Alafu anasema tumbo lake na viuno vyake ni shaba. Kwa hiyo kuanzia kiunoni kwenye tumbo hapa kwenda chini ni shaba. Alafu anasema miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake nusu chuma nusu udongo. Okay. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, ikaivunja vipande vipande. Sasa ngoja niharibu story kidogo hapo. Unakumbuka Bwana Yesu anasemaje? Lile jiwe walilolikataa waashi. Kwa hiyo jiwe walilolikataa waashi ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hili jiwe linalokatwa hapa ni nani? Ni ujio wa Yesu Kristo. Okay, tunaendelea. 35. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukapeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa, ikaijaza dunia yote. Tuko sawa? Sasa nataka nirudi nyuma kidogo 34 nikuonyeshe kitu. Naenda taratibu tuweze kuelewana. Mstari wa 34 anasema nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila ama likakatwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavunjavunja vipande. Kwa hiyo nataka uone ili jiwe limeanza kudondokea kupiga miguuni, halijadondokea kupiga kichwani. Kuna maana yake. Alafu anasema ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba. Kwa hiyo anaanza kutoka chini sasa anapanda juu. Kwa hiyo anasema ndipo kile chuma na ule udongo. Kumbuka miguu ilikuwa ni mchanganyiko wa udongo na chuma. Na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililopiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likajaza dunia yote. Okay. Sasa 36 anaendelea anasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe u kichwa kile cha dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukaona tafsiri ya mfalme Nebukadnezar, unaona kabisa ni picha ya Kristo. Ni picha ya Kristo kabisa. Na hiyo ndio watu wengi wanapopata shida kwamba sasa lakini Nebukadnezar alikuwa ni mpagani. Ya, anajua. Kama ambavyo nani anaitwa? Kwa Kiingereza wanamuita nani? Koresh. Koresh naye alikuwa ni mpagani. Lakini Bwana anasema mpako wa mafuta wangu. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali. Kumbuka, hey, hata wakina Yusufu na wakina nani walikuwa hawajazaliwa mara ya pili zaidi ya kuwa na agano na Mungu. Kwa hiyo anasema wewe ndio yule kichwa cha dhahabu. Alafu 39 anasema, na baada ya zamani zako, yani utawala wako, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakao itawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunjavunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya vile nyayo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. 44 hiyo. Wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Sasa nieleze haraka haraka. Kwenye ndoto hii, kile kichwa cha dhahabu ni utawala wa Babeli ambao ulikuwa chini ya mfalme Nebukadnezar. Alafu anapozungumzia kifua na mikono ambayo ilikuwa ni fedha, hii ulikuwa ni utawala wa Uajemi ambao ulikuja Mede na Mede, wasemaje? Uajemi, kulikuwa kuna nini? Mede and Persia. Okay. Kwa hiyo ina maana ndo Wairani hao. Baada ya hiyo kilichofuata ambao ndo walikuwa kina Koreshi, ndo walikuwepo wakina Artashasta, wote hao ulikuwa ni utawala huu uliofuata baada ya Babeli. Kwa hiyo Babeli dhahabu, alafu Waajemi ni shaba, I mean ni fedha, alafu utawala uliofuata ilikuwa ni Wayunani, Wagiriki. Wagiriki. Naona. Kwa hiyo Wagiriki, alafu baadaye kama naenda vizuri, baadaye ndio ikaja utawala wa Warumi. Tuko sawa? Ukaja utawala wa Warumi. No, naendaje? Ukaja utawala wa Warumi. Sasa utawala wa Warumi katika kutawala kwao walikuwa wanachanganya. Kwa mfano, unaona mfalme Herode alikuwa sio Mrumi, ni Myahudi ambaye anawakilisha udongo. Alafu Rumi Kaisari anawakilisha chuma. Kwa hiyo ina maana kipindi cha Warumi wakati wanatawala dunia walikuwa wanatawala kwa kutumia wafalme wazawa.
Ndio maana anasema falme zilikuwa zimechanganyika chuma na udongo. Na serikali ya Rumi ilikuwa inatawala dunia nzima. Kwa hiyo anasema wakati huo sasa serikali ya Rumi ikitawala ikishirikiana na wafalme ambao ni wazao wa chuma na udongo, ndipo Mungu akakata ili jiwe. Na ili jiwe likaenda likapiga miguu moja kwa moja, kwa maana yake kwamba kuangamiza nini? Utawala wa Rumi. Na kwa maana hiyo falme hizi nyingine zote zikaangamizwa. Alafu akasema ili jiwe likawa kubwa likajaza dunia yote, na ili jiwe ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anapokuja, anapoanza kuhubiri Injili, anasema wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefika. Maana yake nini? Wakati wa kuangamizwa kwa ufalme wa Warumi na falme hizi nyingine zote umefika. Kwa hiyo Wayahudi waliokuwa wanamsikiliza ambao wanajua unabii wa Danieli wanaelewa. Na Yesu alipokuwa akizunguka akisema yeye ni mwana wa Adam ama mwana wa mtu, walikuwa wanamuelewa kwa sababu katika Danieli 7:13-14 inamzungumzia the son of man. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa vitu vyote hivi. Sisi leo hii tukisoma hatuelewi hilo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Bwana Yesu anakuja kutimiza yale yaliyokuwa yametabiriwa ama yameandikwa katika kitabu cha Danieli, kwamba yeye ndio lile jiwe kuu alilolikataa waashi, ambalo Mungu ameliachilia, halijatengenezwa na mikono ya wanadamu, sio tokeo la mwanadamu, ni tokeo la Mungu mwenyewe, na kwamba analeta ufalme, ufalme ambao utaangamiza falme hizi zote, ufalme wa Warumi, ufalme wa Ajemi, ufalme wa Wagiriki, ufalme wa Babeli. Atauangamiza wote. Na kwa maana hiyo anasema baada ya hapo mstari wa 44, ufalme wa Mungu ndio utakaosimama milele na milele na milele. Ukiangalia hii inakubaliana kabisa na unabii ambao Daudi alipewa na Nabii Nathan kwenye Samueli wa pili 7:14, 15 hadi 16, sorry, 12 hadi 16, pia na unabii uliotolewa na Isaya kwenye Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 7, kwamba huu ufalme ni wa milele na milele. Lakini pia inafanana kabisa na ujumbe ambao malaika Gabrieli alimletea Mariamu katika Luka mlango wa kwanza ukianza ule mstari wa 26 na kuendelea, kwamba atakuwa mwana wa aliye juu, atakaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sasa zote hizi nabii zilikuwa zimetabiri ujio wa huu ufalme. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyokuja akihubiri habari njema ya Mungu akisema wakati umetimia, maana yake ni kwamba wakati uliotabiriwa wa ujio wa ufalme wa Mungu umetimia. Na ufalme wa Mungu ulikuwa unakuja katika kipindi gani? Kipindi ambacho serikali ya Rumi inatawala. Sasa serikali ya Rumi inavyotawala kwa namna moja inafanania sana ufalme wa Mungu unavyotawala. Maana yake pia unaye Mungu ambaye amechanganyikana na mwanadamu. Mwanadamu ametengenezwa na udongo. Tunaenda sawa? Na kama ilivyokuwa chuma unaweza ukavunja vitu vyote, Mungu naye yuko juu ya yote. Ndio maana anasema utatawala kwa fimbo ya chuma. Tumesoma kwenye Zaburi ya mlango wa pili, utaona hiyo story kwamba kwa sasa utawatawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Niombe mataifa nami nitakupa kwa urithi wako. Maana yake leo mimi wewe leo ndio nimekuzaa. Kwa hiyo maana yake ni alikuwa anasubiria ufalme utakaokuja ambao muundo wake na utendaji kazi wake ni kama ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi. Ndio maana leo hii Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu lakini pia ni mwana wa Adam, ambaye mwili wake umetengenezwa na udongo kama ambao miili yetu imetengenezwa, of course sasa hivi ana mwili wa utukufu, ni tofauti kidogo na mwili tulionao sisi sasa hivi. Lakini pia anaitwa mfalme wa wafalme. Kwa hiyo yeye anatawala kupitia sisi. Kama ambavyo Kaisari alikuwa anatawala kupitia mfalme Herode na wafalme wengine, ndivyo ambavyo Yesu aliye mfalme wa wafalme leo anatawala kupitia sisi tuliozaliwa mara ya pili, tuliokoka. Ndio maana ukienda kwenye Danieli 7 ukasoma mstari ule wa 27, utaona kwamba anasema kwamba mamlaka na enzi na ukuu watapewa watakatifu walioko juu ya nchi, nao watatawala, wanatawala kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo anaposema wakati umetimia ni ule unabii uliokuwa umetolewa kwenye kitabu cha Danieli, lakini pia muundo wa serikali ya Rumi unafanana, ama utendaji kazi wake unafanana sana na utendaji kazi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anasubiria hiyo ili anapokuja kuleta ufalme wa Mungu uelewa wetu uwe rahisi na tuweze kupokea hicho kitu. Kwa hiyo kwa Waisraeli walikuwa wanajua nini kinazungumzwa. Kwa hiyo na wewe sasa hivi unajua nini kinazungumzwa. Anasema lile jiwe ambalo lilivunja ile sanamu, ambalo lilivunja zile falme zote, anasema likajaza dunia yote. Maana yake kwamba huu ufalme wa Mungu unaenea kote duniani. Alafu anasema huu ufalme hauna mwisho, hautakaa uondoke hapa duniani.
Unasema vipi kuhusu dhiki kuu? Sijui, kamuuliza aliyekufundisha. Lakini mimi nakueleza neno linavyosema. Nasema huu ufalme hautakaa uondoke hapa duniani. Umekuja hapa utajaza dunia yote, ufalme huu ni wa milele. Na kuongezeka kwa mamlaka ya Kristo pamoja na amani yake hakutakaa kuwe na mwisho. Hakunaga mwisho. Yaani ngoma ndio imefika, imetoka hiyo. Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu kwenye bustani ya Eden alikusudia mwanadamu aishi duniani milele, atawale hapa duniani milele kwa niaba ya Mungu. Unasema vipi kuhusu dhiki kuu? Sijui, kamuuliza aliyekufundisha. Lakini Bwana Yesu alisema kwamba hayo yote, wakati anazungumza kuhusu dhiki kuu, kwa mfano kwenye Mathayo 24 alisema kuna ambao mko hapa hamtakufa kabla hayo yote hajatimia. Kwa hiyo hamtaonja mauti mpaka mmeaona. Na nikisoma maandiko, wale waliokuwa wanaambiwa vile mitume walishakufa. Kwa hiyo either Yesu alisema uongo ama alisema ukweli kwamba kina Petro alishuhudia ile wakaona, na kwa maana hiyo dhiki kuu ilishatokea. Ni wazo tu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama